Nimesimama Mheshimiwa Rais kutoa taarifa rasmi kwa Watanzania wote kwamba ndege yetu Airbus ya ATCL ambayo ilizuiwa Afrika ya Kusini ikiwa katika safari zake za kawaida, leo Mheshimiwa Rais imeachiwa rasmi. Ninajua mtakuwa mnapokea taarifa kwenye mitandao, lakini mfumo wa kiserikali sasa taarifa yangu ndo taarifa rasmi kwamba ndege imeachiwa, inarudi katika ratiba zake za kawaida. Na nishukuru kwamba nilikuwa na tension kubwa. Watanzania sasa hivi wanapenda kupanda ndege ya kwao ya ATCL. Kwa hiyo ratiba ile ambayo ilikuwa ina yumba yumba, ndugu zangu wa Tanzania, sasa inarudi. Na niwaambie pia tunaendelea vizuri na ununuzi wa ndege zingine mbili. Tuko vizuri. Tutahakikisha kwamba anga letu linakwenda vizuri, lakini pia na ujenzi wa rada. Mheshimiwa Rais, rada mbili zimeshakamilika, rada ya Dar es Salaam na ya Kilimanjaro. Kwa hiyo ndugu zangu, katika usafiri wa anga Tanzania tunakwenda vizuri, ninawashukuru sana.
Tunaomba serikali ijenge mazingira ya wezeshi ya kisheria yatakayohakikisha ushiriki wa wataalamu na makandarasi wa ndani katika miradi yote mikubwa inayotekelezwa hapa nchini, kama vile kuweka ulazima wa masharti wa miradi na makandarasi wa miradi ya wakandarasi wa nje kushirikisha wataalamu wa ndani pamoja na makandarasi wa ndani. Kwa hivi sasa huwa ni jinsi mtu anavyojisikia. Tumejitahidi, sio kwamba tunaposikia miradi hii mikubwa tumekaa tu. Tumejitahidi kwa uwezo wetu. Sisi kama bodi, kwa mfano CRB, tumeunganisha makandarasi, tukajaribu kuwapeleka kule kwenye mradi wa reli, wengine tukawapeleka kule Stiegler's Gorge. Lakini kwa sababu hamna sheria ni kuomba. Kwa hiyo hata wale wanapotoa zile kazi wanatoa kwa jinsi watakavyojisikia. Hata zile rates wanazopewa kwa kweli sio nzuri sana, unakuta wengi wameishia kukata tamaa. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali, tunaomba sana at least hili likiwekwa vizuri, hata katika ile miradi ijayo tuweze kushiriki kikamilifu. Mheshimiwa Rais, changamoto nyingine ni ya masharti yasiyo rafiki yanayotolewa katika zabuni zetu na michakato ya utoaji wa zabuni kwa ujumla. Kwa mfano, wakati sheria inatoa uhuru wa mwajiri kuruhusu dhamana ya bima au ya benki, lakini kwa masikitiko makubwa watendaji wetu wengi wa serikali wamekuwa wakilazimisha makandarasi.
Na nimekuwa nikizunguka nchi hii, Mheshimiwa Rais, kujaribu kutafasiri nia yako na uthubutu wako kwa taifa letu hili, kwa sababu nikikuangalia na uona moyo wako jinsi ambavyo unatamani kuliona taifa hili likienda viwango vingine, na umejitahidi sana. Kila mwenye macho ameona, kila mwenye masikio amesikia vitu vinavyofanyika. Nimezunguka karibu nchi nzima, kote ninakokwenda vumbi linatimka, mabarabara yanajengwa, vitu vingi vinafanyika. Kwa hiyo sioni woga wala mashaka kusema haya kokote ninakokwenda kwa kazi nzuri unayoifanya rais wetu. Mimi niseme kwa niaba ya wale ambao hawawezi kukufikia, kwa sababu na mimi nafasi hii nimeipata kwa bahati na sina uhakika kama nitaipata tena, kwamba Mheshimiwa Rais, mimi niwe mdomo wao ambao hawezi kukufikia. Niseme lugha moja tu, tumekuelewa. Watanzania tumekuelewa.
Hata wale ambao hawataki kusema kwa midomo yao wamesema kimoyo moyo kwamba rais wanakuelewa, na sisi nasema tunakuelewa, na tutaendelea kuwa bega kwa bega na wewe. Na ndio maana hata nilipopewa mwaliko huu ilibidi niahirishe shughuli zangu zote nije niseme neno moja tu, tumekuelewa. Unachotaka kukifanya tunakuelewa, na tutakuwa pamoja na wewe bega kwa bega.
Mimi nataka niwahakikishie, kama palikuwa na mambo mabaya mabaya nyuma, natamka kwenu kwamba nimewasamehe ninyi wakandarasi, ili kusudi tukaanze ukurasa mpya. Kusamehe huwa sio kitu rahisi, lakini tuna wajibu wa kusamehe. Na saa nyingine kusamehe huwa kunauma, lakini saa nyingine inabidi usamehe. Mimi nakumbuka hivi karibuni kuna watu fulani walinitukana tukana we, na nikaprove kwamba sauti zile ni zao more than 100%. Nikawa nakaa nafikiria sema wakipelekwa kwenye kamati ya siasa ya Central Committee adhabu itakuwa kubwa, lakini ngoja ninyamaze. Lakini wakajitokeza wawili wakaniomba msamaha. Nikawa najiuliza, mimi kila siku huwa naomba msamaha kwa Mungu, na ile sala ya kuomba utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe wengine. Nikaona hawa waliokuja kuniomba msamaha na kutoa kweli kutoka kwenye dhamira yao, nisipowasamehe nitabaki na maumivu makubwa kwenye moyo wangu. Niliamua nikawasamehe, ambao ni Mheshimiwa January Makamba pamoja na Ngereja. Waliomba msamaha wakanigusa, nikasema hawa ni vijana wamekosea na wamekiri makosa yao, I should forgive them, na niliwasamehe na kusahau. Kwa hiyo swala la kusamehe ni muhimu hata katika kazi zenu, kwamba mtu hata akikuudhi namna gani, hata akikutukana namna gani, hata akifanya kazi yako vibaya, kama anaweza akaja na akaomba msamaha. Sisi ni watoto wa Mungu, ni lazima tuyaishi na tuishi ule upendo wa kweli wa Mungu katika kusameheana. Napenda kurudia wito wangu kwenu kujenga umoja na kushirikiana. Mpendane. Mkiungana na kushirikiana itakuwa rahisi kwenu kuaminiwa na kupewa miradi mikubwa ya kutekeleza. Zaidi ya hapo, mkiungana mtakuwa na nguvu itakayowezesha kufanya kazi kwa haraka na ubora unaohitajika. Nitoe wito pia kwenu kuwa waadilifu na kufanya kazi kwa kuzingatia uweredi. Kuweni wazalendo na kamwe msikubali kuendeleza vitendo vya rushwa. Ukiomba rushwa na mtendaji, mpeleke TAKUKURU au mseme. Atakuchukia, lakini huyo hataomba rushwa tena mwingine, kwa sababu atakuwa ametolewa kwenye nafasi yake. Lakini na ninyi makandarasi, msiwashawishi watendaji kwa ajili ya rushwa, kwamba hapa ni kilomita 100, wewe kwani uhitaji percentage? Utakula nini? Unafikiri wewe mhandisi wa mkoa ndio utaishia uhandisi huo huo? Kazi hizi na enzi hizi unaweza ukatumbuliwa nafuu ule sasa hivi mapema.
Hakuna utumbuaji wa kuonewa, ndugu zangu. Serikali inaendelea kuwalinda waadilifu. Lakini pia nitoe wito kwenu kuwa waadilifu kama nilivyosema, na uzalendo. Msikubali kuendeleza vitendo vya rushwa. Sekta ya ujenzi nayo haiwezi ikakwepa lawama za rushwa, na kwa sababu vishawishi vyake ni vikubwa. Lakini saa nyingine katika kupata zabuni mnashirikiana watendaji wasio waadilifu wa serikali. Bado ndani ya serikali kuna watendaji ambao sio waadilifu, na ndiyo maana saa nyingine engineering estimate inayowekwa kwenye miradi inakuwa ni juu sana. Lakini pia kukosa ujuzi wa kusimamia miradi, project management skills, saa nyingine hazipo kwa baadhi ya makandarasi wa ndani na wataalamu wa ndani, hali inayowafanya mshindwe kukamilisha miradi kwa wakati na kutekeleza miradi chini ya kiwango, na pia gharama zenu kuwa juu sana. Na ndiyo maana kila siku ukikuta kuna mradi umepitiliza muda, lazima uwe na positive variation. Na saa nyingine hizi positive variation zinatengenezwa kwa kushirikiana na watendaji waliomo ndani ya serikali pamoja na makandarasi. Huwezi ukakuta negative variation. Na kwa sababu ya gharama zenu pia kuwa juu, serikali imelazimika kuanza kutekeleza miradi yake mingi kwa kutumia njia ya nguvu kazi, force account. Na hili lazima niwaeleze ukweli. Na matokeo yamekuwa mazuri. Tumeweza kuokoa fedha na kutekeleza miradi mingi. Naomba nitoe mfano. Mathalani, tunapojenga vituo vya afya na huduma za afya, tumeweza kujenga vituo 352 kwa gharama ya bilioni 184. Kama tungetumia makandarasi zingetumika zaidi ya trilioni 1. Vituo 352 tumetumia bilioni 184 kwa kutumia force account. Tungetumia makandarasi tungetumia trilioni 1. Wewe ungekuwa ndio kiongozi wa serikali, ungechagua njia ipi? Wewe ungekuwa leo Magufuli, ungechagua njia ipi? Umepata estimate kwamba ukitumia force account utatumia bilioni 184, ukitumia makandarasi trilioni 1. Ungechagua njia ipi? Obvious, mtakubaliana mimi, ungechagua kutumia force account ili zile saving ya fedha zingine uzitumie kwenye shughuli nyingine. Lakini kwa nini gharama ya force account iwe cheaper kuliko kumtumia kandarasi? Hapo ndipo mavariation, masuala ya local content na pia matakwa ya sheria yanayotaka miradi yenye thamani chini ya shilingi bilioni 10 kutolewa kipaumbele kwa wakandarasi wa ndani yanasimamiwa vizuri. Ukikuta mhandisi ametoa mradi huko chini ya bilioni 10, na inawezekana mnaweza mkaongeza hata bilioni 15, umetolewa kwa mkandarasi ambaye sio wa ndani. Wewe kama ni chief executive wa TANROADS, huyo hahitaji kuendelea kuwa mhandisi wa mkoa, mfukuze, kwa sababu you have the power to fire. Kama wewe ni chief executive wa TARURA, fanya hivyo hivyo. Kama wewe ni waziri wa ujenzi au waziri wa maji au waziri wa mifugo, mtu anajenga Anajenga mnada una thamani ya chini ya bilioni 10, unamuweka mtu wa nje, yule hafai. Kama ni ofisa mifuko, fukuza, kwa sababu hatuwezi tukawa tunazungumza kila siku tunazungumza, halafu watu hawafanyi na wamepewa madaraka hayo. Ni lazima tufike mahali tuamue. Na ninyi watendaji katika serikali, ninyi ndio wa kutusaidia kuamua. Na wewe chief executive na nani, katibu mkuu kiongozi, ukiletewa na waziri au katibu mkuu ambaye yeye kwenye wizara yake anatoaga hivi, ana shida haya masharti, leta mapendekezo kwangu mimi nitatengua. Hapo ndio pachungu. Lakini lazima tufike mahali tuzungumze wazi. Kama tumeamua kufanya hivi, lazima twende hivyo. Hizi fedha za road fund zinakusanywa na serikali, ni za walipa kodi. Tuliamua kutenga kiasi fulani cha fedha kwenye mafuta yetu, tunakatwa wananchi wote. Sasa kwenye miradi hata hii midogo midogo nayo mnawapa watu wengine, ili kuwafanya Watanzania wahamasike kujenga kwa kuwatumia ninyi wataalamu. Ni lazima mpunguze gharama zenu. Sio Watanzania wengi watakuwa tayari na wana uwezo wa kulipa shilingi milioni 2 hadi milioni 3 kununua ramani ya nyumba. Wewe ujikunje uchorechore hapo, saa nyingine hata utoe upesti na kukati kwenye kompyuta ukamuuzie mtu milioni 2 na milioni 3. Hawapo Watanzania wa namna hiyo. Ni vyema tukawa realistic. Unachora ramani, unaziangalia zilizo nzuri, unasema mteja wako amekwambia ni ramani, anataka nyumba ya vyumba 4. Unaingia tu kwenye, unataka 4 bedroom, zinakuja 4 bedroom, halafu namchorea, nimekuchorea 3 hapa, chagua moja. Kumbe hukuchora wewe, wenzako walichora zamani. Unataka milioni 2, milioni 3. Hapana. Lakini sio pia Watanzania wengi watakuwa tayari kununua milioni ya shilingi ya kumlipa mhandisi mshauri. Kazi yake yeye ni kwenda tu kwenye site, na saa nyingine wanaamua kuchelewa ili aongezewe kwamba alikaa kwenye site siku nyingi, na kutafuta sababu nyingi tu kwamba palinyesha mvua, mvua isiponyesha jua lilikuwa linachoma mno, sikupata kofia ya kuvaa wakati wa jua, and so on. Ni wachache. Hivyo basi ni lazima mpunguze gharama zenu ili kuwahamasisha Watanzania, na hii itawasaidia hata ninyi wenyewe kupata wateja wengi.